Maisha isabati nguzo shilingi na noti, kijana jizatiti, usipoteze wakati, ase japo life iko hard. Tunaenda pamoja, si ndio? Sema. Say. Say. Tua, tunapiga tua. Leo wanashangaa Kilifi yote. Wanakesha. Wanakesha.
Vijana hoye! Yeah, mimi nawakilisha DS Media na nataka tu ni introduce DS Media kwa muda mfupi ili muweze kuelewa DS Media ni nini, kwa sababu najua wengi wenyu wanasikia kwa mara ya kwanza. I'll just read about us. DS Media was formed in 2020 and is dedicated to providing film and video services in the coastal region of Kenya. We are a crew of passionate and experienced filmmakers with a knack of innovation, for innovation that is. While new in the market, our company has relationships with many Kenyan filmmakers. This gives us the ability to handle projects ranging from small projects to large-scale productions. The ability to take projects from concept to completion while maintaining tight deadlines and strict budgets is our forte. Our vision is becoming the preferred film and documentary partner in Kenya by producing high-quality visuals that is at par with the best in the international levels. Our mission is to create, produce, and distribute high-quality African film via multiple platforms. Our objective, we aim at creating and developing creative and original ideas that will build East Africa's most successful content generation enterprise by using our own local talents to produce films and documentaries and develop a workflow that can sustain the industry by encouraging innovativeness locally. So, very briefly, nitawaeleza tu about our services. We are proud in generation of multi-platform media contents and products that are proposed to enrich shared goal context. Our production scope extends to the following key areas: films, television series, comedy, documentaries, commercials, photography, film licensing agent, print media. And we have a segment ambayo ni segment ya talk shows. We have talk shows there, we hold talk shows. Na tuna segment nyingine inaitwa DS Mtaani. Hii ni ya kuempower local talent. Na tuna Fresh from Malindi. Sasa DS Media, we nurture and empower local talent. The platform ni ya kuchukua youth ambao wako na talent, tunawanurture na tuna empower. Kwa sababu tumeelewa kwamba wana youth wengi wako na talent lakini wamekosa platform. So kama DS Media ndio tumechukua hiyo nafasi tukafungua mahali ambapo wanaweza kuja, na what they have to do is to come with the skill. Mambo mengine we take care of, because most importantly is that you may have a skill but you don't have a platform. So tukaamua sasa tuweke platform ambayo tunaweza washikilia wakafanya mambo yao pale na wakasonga mbele na kujionyesha wao ni kina nani. Maanake saa hizi tumesikia statistics, wana youth wengi ndio wako kwa sasa na wana jambo lingine la kufanya, ni jambo tu ya talent. Kwa hivyo tuungane na DS Media tuwasaidie wana youth wote, kwa sababu wako wengi na wamekosa mahali pa kujishikilia. Na kama DS Media tunapeana hiyo nafasi. Kama uko na talent, visit our offices. Tuko pale Jogi Motors at Airport View Estate. Tuko hapo, we support your talent na tunajua mtasonga na mbele. So thank you for the opportunity.
Asante sana. Umesema you may have a skill lakini hauna So kuna vijana ambao wako hapa na wana talanta tofauti tofauti, wakupate vipi?
The platform. Wanaweza tupata social platform, tuko DS Media, YouTube DS Media 254.
Social media pages?
Katika Instagram tunajulikana kama DS_media254. Na pia Facebook pages DS Media 254.
Asante sana.
Na pia wanaweza kuja ofisini pale, ni karibu, unaweza kuja pale na ukashughulikiwa bila wasiwasi.
Asante.
Thank you.
Asante sana. Ningependa pia kuweza kumwalika kijana kutoka Youth Advisory Council.
Vijana hoye!
Asanteni sana kwa fursa hii. Kwa majina naitwa Emmanuel Ngila kutoka Youth Advisory Council, Kilifi County. Ni wawakilishi wa afya, masuala ya afya kwa vijana, na hii leo kwa ushirikiano na mashirika mbalimbali na pia County Department of Health tuko hapa kufanya mapping ama kuidentify zile groups za vijana, either ni NGO, either ni kikundi cha vijana ambayo kimeko registered ama hakijakuwa registered. Maanake tutatengeza database ya county, ndiposa tunapofanya mwinuko kama vijana tunaenda kwa pamoja. So tuko hapa kwa siku ya leo, tuko Malindi and Magarini, so kuwa huru kufika kupeana jina la group yako na pia mwakilishi mmoja.
Tuko hapa na Kilifi Youth Assembly. We are here to motivate you, encourage you, inspire you and empower you become a better youth assembly. You are all better, but wazungu wanasema good, better, best. Never let it rest until the good becomes better and the better becomes the best. So mine is just to encourage you and let you know that you should never give up. Don't give up, don't give in. There's always an answer to everything. Kwa hivyo vijana wenzangu, msiogope. Pambaneni na sisi na msiogope, mtuwakilishe vizuri, kwa sababu wanasema the medicine of fear is to do what you fear and the fear of the fear will disappear. Wanasema if you do what you love, you will find every reason to do it. But if you do what you don't love, you will find every excuse not to do it. Be passionate about this. Love this work. Nikimalizia, a leader is someone who knows the way, goes the way and shows the way. Naamini you know the way. You have gone the way. Now show us the way. Thank you.
My name is Alfred Wanga, and I'm an advocate of the High Court of Kenya. I serve as the Secretary General of Malindi Law Society, where we cover from Kilifi County, Lamu, Hola, Tana River, and parts of Tana River. So it has been an honor to be invited here. I had much to say, but I won't say now because of time. But for the leaders, both from the Mombasa Youth Assembly and Kilifi Youth Assembly, everybody wants to be a leader. Everybody wants to have power. The question is, once you become a leader and you have the power, what do you do with it? So, don't go for power. Don't go for leadership if you know you are pursuing your selfish interest. You are there as a leader to speak for those who cannot speak for themselves. You have the power of your voice. That's what you have, the power of your voice. In 1935, there was a writer, a poet. His name was Langston Hughes. And he drafted one, I think one of the shortest poems. It's called I Too Am American. He says, I am a darker brother. They send me to eat in the kitchen when company comes. But I laugh, smile, and eat well. Next time when you come out, nobody will dare say to you to go and sit in the kitchen. So I encourage you to stand up for what you believe in.
Ninaona sikwe beza songera nohanalalwe gaenda nijaza sena manzi wenu bea malamuche. Yomba deo diabisha analalwe gaenda nijaza sena manzi wenu bea malamuche. Namwambia hodhi ya bisha analalwe gaenda nijaza sena manzi wenu bea malamuche. Yomba deo diabisha.
I just want to state that I just wish to congratulate all the elected leaders. They are very young leaders. They are the leaders of tomorrow, and they are the ones who we are looking forward as Kilifi County to take over the mantle from the political leadership that we have today. So I would just like to assure you that you know that you are the leaders of now. All the young people are looking up to you for leadership. So you must operate with dignity, with integrity, and with respect. I would like also to congratulate in particular, and very in particular, the president who is coming in today. And being a woman like myself, we have come from far to Be able to even start here, to just stand here and even address a gathering like this. Women were supposed to be in the kitchen. We have come out of the kitchen and we are here. And I would really like to congratulate the youth of Kilifi for selecting and electing a woman to lead you. It's a clear indication that you really have confidence in women leadership. So I ask the other members of the cabinet to support her. Don't bring her down because she's a woman. Give her the best that she can do. Women entering into this area is not very easy. You know that it is a very difficult, and she's a very strong woman even to have managed to beat everybody hands down and get this position. I'm now going to go to the next stage, which is the official stage of swearing in the president of the Kilifi Youth Assembly. I'm calling her honorable because she deserves that post, that tag. She is Honorable Jacinta Mbeyu Sanga, the president, to come forward and take her oath of office. And as she comes forward, I'm also calling upon Mr. Ali Sudi, the president of the Kenya Youth Assembly Foundation, to assist me in this. I've also come with my court assistant, Hamisi. Hamisi is my court assistant. I sit in court number 1, so when I come for these functions, he's the one who supports me. Okay, so before this crowd, she's going to make certain promises in her oath of office. It is your legal and citizen duty to hold her accountable to the oath of office that she's going to take. It's a very, very solemn oath. And so I'm going to ask her to read the oath herself. When she finishes, please let's clap for her. Tumshangilie sana, si ndio?
I, Jacinta Mbeyu Sanga, solemnly affirm that I will truly and diligently serve the entire membership of Kilifi Youth Assembly in the office of the Kilifi Youth Assembly President, that I will diligently discharge my duties and perform my functions in the office of the Kilifi Youth Assembly President, and I will do justice to all in accordance with the Kilifi Youth Assembly Constitution and in the Constitution of the Republic of Kenya, without fear, favor, affection, or ill will. So help me God.
Analalwe gaenda nijaza sena manzi wenu be amala muche. Yomba dheo tiabisha analalwe gaenda nijaza sena manzi wenu be amala muche. Na mama ile hodi ya bisha analalwe gaenda nijaza sena manzi wenu be amala muche. Yomba dheo tiabisha analalwe gaenda nijaza sena manzi wenu be amala muche. Hodi ya bisha analalwe gaenda nijaza sena lero be ambole muche. Yomba dheo tiabisha analalwe gaenda nijaza sena manzi wenu be amala muche. Rero ni rero rero ejo nasema mbadha itafika magoma mkale matso ande tsolwani ande kariza manyarolalo muwafunge nguo ziumenwiache ande vinatongo majo ahasirwe mulume. Rero ni rero rero ganasema yombadha itafika magoma mkale chonjo yayunda tsolwani ande kariza manyarolalo muwafunge nguo ziumenwi magoma ande vinatongo magahasirwe mulume. Na uhambale mzungu na uhambale mama na uhambale mzungu na uhambale enda nibidhi anakijiji sita hano ambole muche yombadhe oti bisha analalo ganda ni jaza sena manzi wenu be malamuche. Rero ni rero rero ejo nasema badha izafika magoma mkale chonjo ande tolwani ande kaiga manyarolalo muwafunge nguo ziumenwi magoma ande gbagba ni nyama gahasirwe mulume. Rero ni rero rero ganasema yombadha izafika magoma mkale chonjo ande tolwani ande karidza manyarolalo muwafunge nguo ziumebeache ande gwirwa ni ngoma.
Mzungu na uhambale, na uhambale, mzungu na uhambale. Endani bidii anakijiji sita hano ambole muche. Mbadhe odi ya bisha analalo ega ndani jaza sena anzi wenu be amala muche. Endani bidii anakijiji sita konde ahale muche. Badani rero hodi ya bisha ani mama na baba muhende.
I,
Your name?
Dennis Kazungu Karisa,
Swear solemnly
swear solemnly
that I will truly and diligently serve the entire membership of Kilifi Youth Assembly.
that I will truly, diligently serve the entire membership
Serve the entire membership of the Kilifi Youth Assembly
of the Kilifi Youth Assembly in the office
in the office of the Deputy President,
of the Deputy President,
that I will diligently
that I will diligently discharge my duties and perform my functions in the office
discharge my duties and perform my functions in the office of Kilifi Youth Assembly
of Kilifi Youth Assembly Deputy President,
Deputy President, and I will do justice
and I will do justice to all in accordance
to all in accordance with the Kilifi Youth Assembly
with the Kilifi Youth Assembly Constitution
Constitution and the Constitution of the Republic of Kenya,
and the Constitution of the Republic of Kenya, without fear, favor, affection, or ill will.
without fear, favor, affection, or ill will. So help me.
So help me God.
Ukizasikia sita utazisikia Israeli we unalipuliwa kulipuliwa. Natala kwa shabiki wa shabiki ya mwanzele amwanza ni uo una Nyerere wa konde olalora dabasolo lariza lutanguma ni papa wemba eshelemba ega jembe kanarima wa wakalolere wa kajembe waniwa kulaina yesho nyumba inavuza kitanda kina kunguni kuluka na ulungu ijo zipange kunatena uzatinywa ni nyuchi musingatelejo matsoga za furaha ere munono aloma amba wa Israeli sita meno ganani ajo na humala meno ganani hata na malewa kuluma simanya kajembe atemula mujuri asika jembe na yao ndani ya nyumba naye kinariwa na umasala wejo zende kwa mulamu lamukele udzini kwa shombo narindwa nikajeshi ya risoni shabiki wa mwanzele makanika mana safari ejo mwana wa mwatete mana jojigana ofa kombea na manya zapiga simu dongo kundu redio Maria jo kwa mariko mana zongoloketi mashabiki mwamanye mudongoli wafunze na mugoli wa unga nasema mana jomba mayaya jo de mwana wa changa wa biringi nguma wa charo kula utanje mana bwana kidasi ndo mugogo humwe hamalaiki na haho mana misinga dabasokera bushaki timu ya mwanzele nailika na katiba masha jomba na vimanya ye mama Betina timu mandani ndani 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 naona maregerege mwanzele vikara unenda hii digital nikiyeyo laiza lumezu mwani mwaye kuluma bewe
Vijana mpo? Kilifi mpo? Na Mombasa je? Mombasa mpo? Kwa majina anaitwa Jimmy Kahindi, mimi ndio spika wa bunge letu la kaunti ya Kilifi, nikiwa nimehudumu kutokea mwaka 2013 mpaka sasa. Kwa sababu ya muda na nafahamu kuna sherehe nyingine itafanyika kule bunge, nitaongea mambo mawili tu. Kwanza ni kuwapongeza wote waliochaguliwa, mawaziri, ma MPs na rais wetu wa vijana katika Kilifi County Assembly. Nasema ni pongezi kwa sababu uchaguzi huu ulifanyika, hatujasikia watu walirushiana mawe wala petitions zozote kwenda kotini. Kongole kwa hayo. Pili, vijana nataka niwapatie ushauri. Kwanza, baada ya uchaguzi wale viongozi wenu wamekuwa wageni wangu wa kila mara kwa mara pale County Assembly. Na mimi walipokuja wakanielezea hoja hii, niliweza kuipokea kwa mikono miwili kwa sababu ninaelewa umuhimu wa vijana katika jamii yetu. Na nimekuwa nikiwaambia watu wamekuwa wakisema kwamba vijana ni viongozi wa kesho. Mimi nilikataa hiyo na nikasema Viongozi ni vijana na vijana ni viongozi wa sasa. Kwa hivyo tusikuwe na ile kasumba ya kwamba wacha tukae tutakuwa viongozi wa kesho. Lakini kwa wale waliochaguliwa mna majukumu, na majukumu yenu ni kuhakikisha ya kwamba mnakuwa kielelezo bora katika jamii yetu. Kama wewe umechaguliwa kama MP, kama wewe ni waziri, nafahamu ya kwamba mko na majukumu kule nyanjani ambayo mnaweza kuyafanya. Kwanza tuwe kielelezo kwa vijana wale walio majumbani, kwa sababu kufikia sasa ukiangalia zile takwimu zinasema kwamba vijana wengi hawana kazi manyumbani, wanafanya mambo ambayo si mazuri. Kwa hivyo kwa sasa mna majukumu ya kuhakikisha ya kwamba mmefanya kazi na viongozi wenu. La pili ni kusema shughuli hii ambayo tumeifanya hapa, tumeifanya vyema sana. Lakini tukitoka hapa ni tujiulize kama vijana katika taifa la Kenya tunaelekea wapi? Kitu ambacho nataka kuwakumbusha ni kwamba ifikapo mwakani uchaguzi unakuja. Kama vijana tunafaa tujiulize ni majukumu yapi tulionayo. Na kwanza kabisa kumekuwa na vijana wengi wakisema kwamba hatuoni umuhimu wa kujishughulisha katika uchaguzi kwa sababu viongozi tuliowachagua hawajatufaa kivyovyote. Kwa sasa kuna exercise ambayo inaendelea vijana kuchukua kura. Nataka niseme hivi, kama umechaguliwa leo kama mbunge, ni kumaanisha kwamba wewe ni kijana lakini you are an adult, si ndio? Wewe si mtoto mdogo. Hakuna kinachokuzuia wewe pia utafute kura za vijana wenzako ili ukuje pale kwa county assembly yetu ya Kilifi. Nimekuwa nikiwaambia vijana wa Kilifi Youth Assembly, mimi nilipochaguliwa pale kama speaker nilikuwa na miaka 29, ndio I was the youngest speaker in the whole country. Na hakuna lolote ambalo haliwezekani, bora mjipange na mkatae kupangwa wakati huu. Kwa hivyo ndugu zangu, sitaki kuchukua muda mrefu kwa sababu kuna shughuli kule ambayo inawangojea ya kuapisha wale wajumbe na speaker. Mimi nataka niwakaribishe sana, na anytime ambayo mna mambo mnataka kuweza kuelezwa, anytime you need my advice, I've been there for you and I promise I will be there for you. Madam President, unajua ofisi yangu mahali ipo, you have been my guest all the time, na jinsi ninavyoendelea kufanya kazi pale bunge mpaka mwakani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ninawakaribisha wakati wowote. Should you have any challenges, unajua ni lazima tuwepo kama viongozi ambao tuko mamlakani ili tuwapatie mwongozo, na ni kwa sababu hiyo nafikiri ndio tumeweza kufika mahali tulipofika hapa. Kwa hivyo nataka kuwajulisha kwamba tuko pamoja na tutazidi kutembea pamoja kama vijana ili tuweze kubadilisha mienendo misingi katika jamii yetu. Kwa hayo mafupi, nataka kurudisha nafasi hii kwa mwendeshaji ratiba, lakini asanteni sana na congratulations kwa wale wote mliochaguliwa leo. Asanteni sana.
Ambao wanalia kila wakati, hakuna nafasi, hakuna kazi, hakuna nini. Ni kweli kabisa, labda tuko na point fulani, lakini ukiangalia takwimu za sensa ambayo ilifanyika mwaka 2019, asilimia kubwa ya Wakenya ni vijana, sio? Kuna kitu ambacho tutashindwa kukifanya kama sisi ndio wengi katika nchi hii? Kuna kitu tunaweza shindwa kufanya kama sisi ndio wengi katika kaunti hii? Hakuna. Kwa hiyo kuna maamuzi fulani ambayo ni muhimu tuyachukue sisi wenyewe kama vijana, ndio tuone kwamba mambo yetu yananyooka. Mara nyingi wazungu nawasikia wakisema you have to think outside the box, si ndio? Lakini ninavyojua mimi, box ni kitu ambacho kimefungwa. Sasa kama akili yako imefungwa, utafikiria vipi? So nataka kuwa challenge vijana kuanzia leo. We don't have to think outside the box. We have to think as if the box does not exist. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi nataka kuwapa changamoto tukitoka hapa, kama tuna nafasi fulani tuangalie sisi kama vijana tutaipata vipi. Lazima tulete vichwa vyetu pamoja. Sawa sawa. Na ningependa kwa sasa hivi kuchukua fursa hii kumwalika Mheshimiwa Rais wa Bunge la Vijana Kilifi County, Mheshimiwa Jacinta Mbeyu Sanga. Karibu Mheshimiwa.
Kwanza natoa shukrani kwa wote waliotenga muda wao na kufika ili tuweze kusherehekea kwa pamoja. Kilifi Youth Assembly Imezaliwa leo, lakini sisi hatutaanza na kutambaa, tutatembea. Na yale majukumu ambayo tumepewa leo, with your support kama stakeholders, the CSOs within Kilifi County, government bodies, state organs within, with their unity, na bunge langu la vijana ambalo ninaliamini sana, najua kuna mahali tutafika. Na pia baada ya hapa kutakuwa na the youth barazas, tutawahitaji sana kama community, na vijana mjitokeze kwa wingi, kwa sababu through the youth barazas tutaweza kuchukua issues na kuangalia vile ambavyo tutasaidiana na kuzisuluhisha. Kwa hivyo asanteni sana kwa kufika. Asanteni sana.
Ninaone sikwe beza songera nuhana lalwe gaenda nijaza sena manzi wenu bea malamu.